Ndugu waandishi wa habari na viongozi wenzangu na wanachama, leo tunataka kuzungumza na waandishi wa habari ili umma wa Watanzania upate kile ambacho tungependa upate kutoka kwetu. Kwa hiyo kwa kuanza, naomba nizungumze na umma wa Tanzania kupitia kwenu waandishi wa habari kuhusu zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wote tunakumbuka kwamba katika uchaguzi wowote kuna hatua mbalimbali ambazo zinapitiwa ili kufikia mwisho. Na moja ya hatua hizo ni uandikishaji wa wapiga kura. Katika kanda yetu, kanda ya Serengeti kwa maana ya Simiyu, Shinyanga na Mara, kilichogundulika katika zoezi hili la uandikishaji, hakukuwa na maandalizi ya kutosha ya zoezi hili la uandikishaji wa wapiga kura. TAMISEMI ambayo imeng'ang'ania jukumu la kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa haikuwa na maandalizi ya kutosha na ya kuridhisha katika zoezi hili la uandikishaji wa wakazi kwa ajili ya kupiga kura. Haikuwa na maandalizi. Kwa nini nasema haikuwa na maandalizi? TAMISEMI haikuwa na maandalizi kwa sababu ukipita maeneo mengi katika kanda yetu ya Serengeti kwa maana ya Mara, Shinyanga na Simiyu, vituo vya kuandikisha wapiga kura viko kwenye miti. Kitu pekee utamkuta huyu mwandikishaji anacho ni kameza pamoja na kiti cha kukalia. Waandikishaji wengi wako kwenye miti, hata watu hawajajitokeza kuandikishwa. Watu wanafuatwa maeneo mengine, watu wanafuatwa nyumbani kwao na waandikishaji. Yapo baadhi ya majimbo na halmashauri, siku ya kwanza kwenye baadhi ya vituo waliandikishwa watu 6. Siku ya pili waliandikishwa watu 7. Na kuna baadhi ya vituo siku ya tatu waliandikisha watu 10. Mawakala wa vyama walivyokuwepo katika vituo wakakubaliana kuondoka vituoni na kwenda nyumba moja baada ya nyingine kuandikisha wapiga kura. Watu hawakujitokeza. Watu hawakujitokeza kwenye kujiandikisha. Lakini katika kuwafuata pia nyumbani, wapo waliokataa kujiandikisha. Wapo waliokataa kujiandikisha wakidai hata tukijiandikisha, tukichagua viongozi, wakati mwingine hatuendi kwenye uchaguzi, hatuchagui, tunapoteza muda. Imefika mahali kuna baadhi ya majimbo na halmashauri wananchi wanawaomba waandikishaji wawape pesa. Kama mnataka mniandikishe, nipeni pesa ndio mniandikishe, kwa sababu mnanipotezea muda na mambo ya uchaguzi wenu.
Nini sababu kubwa iliyosababisha wananchi wasijitokeze kujiandikisha? Hili ni muhimu. Nini sababu iliyosababisha wananchi katika kanda ya Serengeti wasijitokeze kuandikishwa? Ni uharibifu wa uchaguzi uliofanywa mwaka 2019 na mwaka 2020. Uharibifu ule umewakatisha tamaa Watanzania wengi, hawataki kujiandikisha na hawataki kushiriki katika mashughuli za uchaguzi. Uharibifu ambao ulifanywa na serikali yenyewe imepelekea Watanzania hawataki kushiriki katika kuchagua viongozi wanaotaka kwa sababu wanaona wanapoteza muda. Kwa hiyo baadhi ya maeneo wagombea wetu na wanachama wetu wamepita kuhamasisha wananchi kujitokeza, na hayo maeneo ambayo wanachama wetu wamepita na watiania wetu katika mitaa hiyo, ndiko ambako utakuta koramu ya hapo ya uandikishaji imepanda juu. Hapo ndipo utakuta imepanda juu, kwa sababu wanauliza, tunaenda kujiandikisha, Chadema mtagombea? Ndio. Ukisikia ndio, wasema nitaenda kesho, mimi na familia yangu nitaenda. Maeneo mengi serikali ndiyo inayoleta shida, ndiyo inayoleta matatizo haya ya wananchi kutojitokeza kujiandikisha kwenye haya mambo na wananchi kutoshiriki kwenye hizi chaguzi. Yale mambo ambayo serikali iliyafanya mwaka 2019 na 20 wananchi hawajasahau. Lakini pia pamoja ya kwamba leo tunahitimisha zoezi la uandikishaji na waandikishaji wamewafuata wananchi kwenye nyumba zao, viongozi wetu wamepita kuhamasisha wapiga kura baadhi ya maeneo wakajiandikishe, pamoja kwamba kuna maeneo viongozi walifunga vyombo kuwatangazia wananchi wakazuiliwa, kama pale Bunda mjini. Lakini wananchi pia wametoa tahadhari, na sisi kama chama kanda ya Serengeti tunaomba tutoe tahadhari hiyo na tuungane na wananchi katika tahadhari hiyo za uchukuaji wa fomu na urejeshaji na kampeni. Wananchi hawatajitokeza kwenda kupiga kura, hawatajitokeza. Mizengo ikionekana kwenye uchukuaji wa fomu, ndio hatua zinazofuata. Urejeshaji wa fomu wakati wa kampeni, mizengo yoyote itakayoonekana mbele hapo ikifanywa na serikali na wananchi wakawa wanaijua, hawatajitokeza kupiga kura. Sasa kwenye uandikishaji tumewafuata, sijui kwenye kupiga kura kama serikali itaenda kuwafuata ili waje kupiga kura. Kama imekubali huu mchezo ufanyike, na huu mchezo ni kati ya chama cha siasa na chama cha siasa, iache vyama vya siasa vifanye huu mchezo, viweke wagombea, atakayeshinda ambaye anakubalika na wananchi atangazwe, na kila mtu atendewe haki katika mchakato ulioko mbele yetu, ili wakati mwingine kusiwe na kazi ngumu ya kuwabembeleza wananchi kushiriki katika matukio haya ya uchaguzi ambayo ni matukio muhimu katika hiyo demokrasia tunaisema na kuiimba.
Maeneo mengine jana ilibidi vituo, kulikuwa na msiba katika kijiji, ilibidi vituo viwili vilivyo karibu na huo msiba vihamie msibani kuandikisha wananchi hapo msibani. Wananchi wamegoma, imebidi vituo vihamie msibani. Anaenda anaambia, wewe kitongoji gani? Njoo basi tukuandikishie maana tuko hapa karibu. Jana ilibidi watu waende msibani kuandikisha watu. Watu wamekata tamaa. Kwa hiyo kwenye kanda yetu kumekuwa na changamoto ya zoezi la uandikishaji, watu hawajitokezi, na sababu ni ule uliofanywa mwaka 2019 na 20. Sasa wameandikishwa watoto wasiofikisha umri wa miaka 18 katika kanda yetu. Ziko baadhi ya shule walimu wamechukua watoto wameenda kuandikisha na wamewaelekeza kwenda kujiandikisha. Hili ni jambo hatari katika nchi yetu. Katika tarehe 27 mwezi wa 11, akija huyo mtoto ambaye watu wanamjua ni mtoto, umemwandikisha pengine kwa asili, pengine umeenda umemwandikisha, siku ile ya kupiga kura watu wote pengine watakuwa hapo. Anakuja mtoto, unataka apige kura kwa kuwa jina lake lipo na anaonekana ni mdogo. Hivi mtoto akiumizwa, wewe mwalimu, maana waliofanya hizi kazi ni walimu ambao ni makada wa Chama cha Mapinduzi na wanachama chao cha walimu makada wa Chama cha Mapinduzi, na wamepeana semina kwenye hicho chama chao kufanya hiyo kazi. Hivi hatuwapendi hao watoto wetu? Na wazazi pengine hawajui au wanajua, lakini nataka niwaambie wazazi, kama unajua mtoto wako hajafikisha miaka 18 na anasoma sekondari, muulize ulienda kujiandikisha? Na kama alienda, mwambie usijaribu kwenda kupiga kura, umri wako hujafika, usidanganywe. Kwa viongozi, walimu hawa wamepeleka watoto katika kanda yetu wengi kwenda kujiandikisha, ambalo ni jambo hatari Nchi nzima tunalikemea na tunawataka watoto waliojiandikisha ambao umri wao hujafika wasijaribu kwenda kupiga kura siku hiyo.
nchi nzima.
Lakini jambo lingine katika mkoa wetu ambalo katika kanda yetu ambalo limeleta katika zoezi hili linaloendelea la uandikishaji, lakini katika mchakato wa uchaguzi, jambo lingine ambalo limekuwepo ambalo pia ni hatari, linaweza kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi unaoendelea, ni viongozi wa serikali wasiotajwa na kanuni mahali popote katika uchaguzi huu kuingilia uchaguzi huu. Mfano, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Wakuu wa wilaya wamekuwa wanaingilia katika michakato hii na wanatoa maagizo. Wakuu wa mikoa wanaingilia michakato hii ya uchaguzi na wanatoa maagizo, kama vile sheria inawatambua kama wao ni wasimamizi. Mkuu wa wilaya kwenye huu uchaguzi ni nani? Na nilisikitika sana nilivyosikia waziri wa TAMISEMI anawaagiza wakuu wa mikoa eti kuangalia hili zoezi wakati hakuna mahali popote kwenye kanuni wanatajwa kama ni wahusika katika huu uchaguzi. Wakuu wa wilaya wameharibu na wanaendelea kuharibu hii michakato ya uchaguzi unaendelea kwa kutoa maagizo. Mfano leo kwenye kanda yetu baadhi ya maeneo vituo tangia tarehe 11 Vilikuwa havina mtu anaitwa mgambo. Vituo vilikuwa havina mtu anaitwa mgambo. Lakini leo baadhi ya vituo kwenye huu mkoa wa Mara na kwenye kanda yetu, asubuhi kuna watu wanaitwa mgambo kila kituo mmoja mmoja. Hivi katika zoezi la uandikishaji, kanuni inamtaka mgambo afanye nini? Anatajwa wapi kwenye kanuni zetu kwamba mgambo anatakiwa awepo kwenye kituo cha uandikishaji? Wasimamizi wa uchaguzi wanaulizwa, wanasema hayo ni maagizo ya mkuu wa wilaya. Ameagiza hao watu waende kwenye hivyo vituo. Inaendelea kuonyesha namna ambavyo viongozi wa serikali wasiohusika, wasiotajwa katika kanuni wanavyoharibu huu mchakato na wanavyoelekea kuharibu huu uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunauendea. Bahati mbaya sana, wakiwa wanazungumza baadhi ya maeneo hawataki kurekodiwa. Lakini jambo lingine ambalo nilitaka kulizungumza ni ambalo mwenyekiti wa mkoa amelizungumza kwamba katika kanda yetu wameandikishwa watu ambao si wakazi na si wahusika kabisa kwenye maeneo hayo. Kwa taarifa tulizozipata sisi kwenye hizo kempu za zilizo mbugani, sisi tuliweka watu wetu na ndio waliotupa hizi taarifa. Ndizo waliotupa hizi taarifa. Waandikishaji walienda kwenye hiyo hoteli kuandikisha wapiga kura hawa, nasikia wameandikisha wasiopungua 50 waliolala gesti, na ilikuwa tarehe 18. Na mmoja alijitambulisha katika wale waandikishaji, mmoja alijitambulisha anaitwa Patrick. Alijitambulisha pale kwa wale watu kwamba mimi ni mwandikishaji naitwa Patrick. Lakini mwingine alijitambulisha anaitwa Jumanne. Yeye alisema ni afisa utawala SDC pale kwenye kata ya Robanda, kijiji cha Ikoma. Wameandikishwa watu ambao wameenda guest, wametoka Arusha, wametoka wapi, wakaambiwa nyie jiandikishieni. Malengo ya kufanya hivyo ni kutaka kuonyesha umma wa Watanzania kwamba watu wamejitokeza kwa wingi kwa 80% au 90%, kwamba tumefika lengo kwenye uandikishaji, tumefika lengo. Nataka tuwaambie Watanzania, lengo halijafikiwa. Lakini katika mchakato huu uandikishaji pia kumekuwa na ubaguzi. Kuna baadhi ya maeneo waandikishaji wamewabagua watu wetu, hawakutaka kuwaandikisha. Mfano ni pale Musoma mjini, kuna mtaa wa Kitaji A. Mgombea wetu tena aliyetia nia ya kugombea huo mtaa eti anazuiliwa kuandikishwa kwa sababu wanasema yeye sio mkazi wa huo mtaa, wakati ni mkazi wa huo mtaa. Lakini bahati mbaya ukigoma na ukitaka kupata hiyo haki yako, wanakuitia polisi. Wanakuitia polisi. Kwa hiyo kuna ubaguzi katika hili zoezi pia. Kumekuwa na ubaguzi katika maeneo mengine, watu wetu walikuwa Wanazuiliwa pia kuandikishwa. Ndugu waandishi wa habari, katika mchakato huu ulioanza tarehe 11, ukweli ni kwamba kwenye kanda yetu ni kama nilivyoeleza, mapungufu ni mengi sana ambayo yamekuwepo. Sasa kama kanda ya Serengeti tunaomba na tunataka wasimamizi na tunamtaka waziri wa TAMISEMI awaambie wananchi wa kanda ya Serengeti wale walioandikishwa kwenye miti, awaambie mambo yafuatayo. Kwanza, wananchi hao wataenda kusoma wapi majina yao? Wataenda kuhakiki wapi majina yao? Kwa sababu tunavyojua leo baada ya zoezi kumalizika, kesho majina yanatakiwa kubandikwa kwenye kituo cha kupigia kura, mahali ambapo watu wamefanya nini? Wameandikishwa. Waziri atuambie vile vituo ambavyo viko kwenye miti, wananchi wataenda kuhakiki wapi majina yao? Ni pale kwenye miti walipoandikishwa au wataenda wapi? Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, waziri aseme wale wananchi waliojiandikisha chini ya miti watapigia wapi kura? Tunaelekea nyakati za mvua. Kama siku hiyo tarehe 27 kutakuwa na mvua, wananchi watapigia wapi kura? Waziri atuambie matokeo ya mwenyekiti wa kitongoji yatabandikwa wapi? Kwenye huo mti au yatabandikwa wapi? Waziri atuambie, na waziri ajue vituo ambavyo viko kwenye miti kwenye hii kanda ya Serengeti ni katika mikoa yote ya Simiyu, Shinyanga na Mara. Vituo viko kwenye miti, hakuna chochote tofauti na meza na kiti cha kukalia. Waziri atuambie. Lakini jambo la lingine ambalo kanda ya Serengeti tunaisisitiza na kulitaka, viongozi wasiotajwa katika kanuni za uchaguzi waache mara moja kuvuruga uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Waache mara moja. Tunajua ni makada wa Chama cha Mapinduzi, wasubiri wakati wa kampeni waende kwenye majukwaa wakaseme Chama cha Mapinduzi kimefanya nini. 2019, 2020, vijiji vyote, mitaa yote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na CCM, vilikuwa vinaongozwa na wanachama wa CCM mpaka tarehe 19 ambapo walikoma kuwa wenye vitu wa vijiji, vitongoji. Hofu kama wamefanya mema, kama wametenda haki katika vijiji hivyo, maana walikuwa wanaongoza wao, CCM ilikuwa inaongoza yenyewe vijiji vyote, vitongoji vyote. Hakuna kijiji kipi ambacho tunaweza kusema hiki kijiji hakikuwa na kiongozi, sasa tukipiganie. Vijiji vyote, vitongoji vyote vilikuwa vinaongozwa na watu wa CCM. Hofu iko wapi mpaka mnatumia vitisho na kutaka kuhujumu uchaguzi?
Hii ni STV